Ni matumaini yangu kwamba hujambo msikilizaji, popote unapoitegea sikio idhaa hii, na karibu sana katika makala ya wiki hii ya mazungumzo kwenye meza ya duara. Leo hii tunaurejelea mzozo mkubwa unaoigubika dunia wa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, tukijikita lakini juu ya namna ulivyoanika kweupe udhaifu uliopo katika mfumo wa kuhifadhi amani duniani ambao msimamizi wake ni Umoja wa Mataifa. Katika mkataba ulioanzisha umoja huo wa Mataifa tarehe 26 Juni mwaka 1945 mjini San Francisco huko Marekani, nchi zilizoshiriki ziliazimia kuvinusuru vizazi vya baadaye na msiba wa vita kama uliokuwa umeshuhudiwa katika vita vikuu vya kwanza na vya pili, na kulinda amani na haki za msingi za watu katika ubora na ustahiki wa mwanadamu bila kujali jinsia, kabila, utaifa, udini wala tofauti nyinginezo, na baina ya mataifa makubwa na madogo. Haya ni kwa muhtasari tu wa malengo hayo. Ndiyo, tangu wakati huo dunia imekwisha kumbwa na mizozo chungu nzima na malalamiko ya kushindwa kwa Umoja Mataifa kutekeleza majukumu yake yamekuwa yakisikika. Tunapoandaa kipindi hiki, vita vya Ukraine vimetimiza mwezi mzima na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambalo ndilo lenye dhamana ya kusimamia amani ya dunia halijaweza kupitisha azimio lolote kuhusu vita hivyo. Makala hii inajadili sababu za mkwamo unaoshuhudiwa katika Umoja wa Mataifa na kwa nini tofauti na mizozo iliyopita, mara hii tunasikia sauti zikipazwa kutaka umoja huo ufanyiwe mageuzi. Na je, mageuzi hayo yanawezekana? Kushiriki katika kipindi hiki nimewaalika watu ambao wanauelewa mpana wa masuala haya na ninawatambulisha nikianza na Balozi Francis Mndolwa, jenerali mstaafu nchini Tanzania, ambaye pia amehudumu katika nyadhifa mbalimbali za kidiplomasia, kituo chake cha mwisho cha kazi akiwa balozi wa Tanzania nchini Burundi wakati nchi hiyo ilipokuwa ikipita katika mawimbi ya mizozo. Tunaungana naye akiwa mjini Dar es Salaam. Huko mjini Nairobi yupo Barrack Muluka ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa. Asante sana Bwana Muluka kujiunga na mazungumzo haya. Na mjini London tunaye Ahmed Rajab, mwandishi wa habari wa muda mrefu na mchambuzi wa siasa za kimataifa. Nakushukuru sana Bwana Rajab kujiunga na mjadala huu. Baadaye ikiwezekana tutajiunga naye Profesa Linda Mhando, yeye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Duke huko Marekani, naye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Mwenyekiti wa mjadala huu ni mimi Daniel Gakuba nikiwa katika studio za DW hapa mjini Bonn. Na tuanze. Umoja wa Mataifa uliundwa kwa madhumuni ya kuepusha mizozo kama huu wa Urusi na Ukraine. Ni kwa nini wakati mzozo huo ukipeleka dunia kwenye ukingo wa vita vikuu vya tatu na hatari ya matumizi ya silaha za maangamizi, taasisi hiyo imeshindwa kuwa na ushawishi wowote wa maana hadi sasa? Swali hilo nitamuuliza kila mmoja wenu, nikianzia na Balozi Mndolwa.
Inasikitisha sana kuona kwamba Umoja wa Mataifa umeshindwa kufikia viwango walivyokubaliana nao katika mikutano yao ya kuleta amani duniani. Mimi nina umri karibu wa umri wa Umoja wa Mataifa wenyewe, kwa sababu miaka yote nimekuwa nikisikia jitihada ambazo zinafanywa na Umoja wa Mataifa, jitihada ambazo kwa kusema kweli zimejaa unafiki ndani yake sana, na hivi inavyotokea inaonyesha dhahiri kabisa kwamba umoja huu haustahili kuendelea ulivyo, lazima ufanyiwe mabadiliko, kwa sababu vita vya Afrika wakati ule wa mapambano ya katika nchi za Kiafrika humu vimekuwa na migogoro mingi sana ambayo imeonekana imeshindikana mpaka leo. Wako watu ndani ya Kongo wanahangaika kuleta amani, na Umoja wa Mataifa ndio huo huo unapeleka majeshi, Umoja wa Mataifa unapeleka majeshi Kongo, lakini watu wakifika Kongo kule ni kufanya ulaghai laghai tu, kazi haifanyiki inavyotakiwa. Tazama sasa, sisi tumelalamika tukiwa wadogo, kwa sababu tulikuwa tunatawaliwa katika Afrika, tunalalamika juhudi zifanyike, hazifanyiki. Sasa imetokea vita viko ndani kabisa ya Ulaya, kule kule ambako tulitegemea kwamba wao wangekuwa ni mfano bora kwa dunia, kwa sababu wao ndio walikuwa na watawala wengi katika dunia. Sasa wao ndio walioanzisha Umoja wa Mataifa na kusisitiza kwamba hiki ndio chombo ambacho kitaleta amani katika dunia. Lakini ilipotokea jambo katika nchi, katika continent letu la Afrika, Walitazama pembeni. Lilipotokea jambo katika kontinenti hata la Asia, katika vile nchi vidogo vidogo kule, walitazama pembeni. Sasa linatokea kwao, tunataka tuone mfano wao wanafanya nini sasa. Na walikuwa wanatulaumu sisi kwamba sisi ndio watu wa fujo, sasa imetokea kwao.
Balozi Mndolwa, shukrani sana kwa maelezo hayo. Kusema kweli umelalamikia yale ambayo hayaendi sawa katika Umoja wa Mataifa. Naarifiwa na fundi mitambo kwamba tumeungana na Profesa Linda Mhando. Karibu sana Profesa katika mjadala huu.
Asante, asante sana.
Tulikuwa tukijadili sababu za Umoja wa Mataifa kushindwa kuchukua hatua wakati dunia ikielekea kwenye mzozo mkubwa sana kutokana na hivi vita vya Urusi iliyoivamia Ukraine, na tumemsikiliza Balozi Francis Mndolwa. Pengine nije kwako mara moja, Baraka Muluka. Umesikia balozi akilalamikia vitendo vya Umoja wa Mataifa ambavyo amesema vimejaa unafiki sana. Wewe kwa mtazamo wako unadhani ni kwa nini mara hii pia, ambapo sio mataifa madogo ya Afrika au kwingineko ambako kumezoeleka, hata mara hii ambapo vita na mzozo viko katika bara la Ulaya, bado Umoja wa Mataifa umejikunyata, hauwezi kufanya chochote?
Asante sana ndugu Daniel Gakuba na wenzangu ambao tunashiriki katika huu mjadala. Nadhani kwamba la msingi ni kwanza tuweze kutofautisha baina ya chombo kinachoitwa Umoja wa Mataifa pamoja na asasi zake tofauti tofauti ambazo hutumia kuweza kutekeleza kazi yake, na kwa upande mwingine tuweze kuzungumzia nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, kwa sababu Umoja wa Mataifa kama chombo cha kimataifa ambacho kilibuniwa kuweza kuzuia kutokea kwa vita kama vile ambavyo vilivyofanyika katika vita vikuu vya kwanza vya ulimwengu na vile vya pili vya ulimwengu, ni chombo ambacho hutegemea maono na misimamo ambayo inachukuliwa na nchi mataifa wanachama. Kwa mfano, wakati ambapo Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linapo keti na kuweza kutoa azimio ambalo tu ni la kuweza kushtumu kule kuvamiwa kwa Ukraine na Urusi, sio kitu ambacho ni kitu kilicho na uhuru ambacho kimechukua hilo azimio, kwa sababu kila balozi anayeshiriki katika hilo baraza anawakilisha taifa fulani na nchi yake ndiyo inayochukua msimamo kwamba tuweze, kama ni askari tutapeleka kule au hatutashiriki au hayo yasifanywe. Sicho kitu ambacho Baraza Kuu tunaweza kulitenga na nchi wanachama. Kwa hivyo tunapoona hapo wamefeli, ni jumuiya nzima ya mataifa ulimwenguni ambayo inafeli. Mataifa yamekuwa na ubinafsi wa aina fulani. Tunapoangalia hayo matukio kule Ukraine, tutaona kwamba kuna mataifa ambayo yana uhusiano wa kibiashara, uhusiano wa kutafuta kawi, uhusiano wa vitu mbalimbali kutoka Urusi, na wakawa basi wanayazingatia hayo, na ilikuwa ni vigumu kuweza kuchukua msimamo thabiti dhidi ya Urusi wakati ambapo haya yanatokea. Nafikiri itakuwa muhimu sana kwamba kila nchi iweze kuzingatia kwa undani kabisa masuala ya kibinadamu yanayohusika, kama kule kuhamishwa kwa watu kwa fujo, kuuawa kwa watu kwa fujo, kama vile gharama ya maisha kuanza kupanda katika kila pembe ya dunia, na kuweza kuweka pembeni kidogo kwa kiasi matakwa ya kibinafsi. La kama hayo hayatafanyika, basi mambo yatazidi kuzoroteka.
Asante sana Baraka Muluka. Ahmed Rajab, umesikia hoja ya mtangulizi wako katika mjadala huyu Bwana Baraka Muluka. Yeye anasema kwamba pengine tutofautishe Umoja wa Mataifa na taasisi zake na nchi ambazo maamuzi yake na vitendo vyake ndivyo vinashawishi mwelekeo wa Umoja wa Mataifa. Unadhani ni kwa nini vitendo hivyo vinahujumu yale mema ambayo Umoja wa Mataifa uliundwa kuyatekeleza, ambayo nchi wanachama ziliyasaini wakati zilipoanzisha taasisi hii muhimu?
Nafikiri jawabu alilitoa mapema Balozi Mndolwa alipotaja neno moja tu, unafiki. Na huo nafikiri ni unafiki unaonyeshwa na madola fulani makuu yaliyo kwenye taasisi moja kuu na yenye nguvu kabisa, hasa kuhusika na mambo ya vita katika Umoja wa Mataifa. Nayo taasisi yenyewe ni Baraza la Usalama, kwamba kuna madola makuu, na katika vita hivi vya sasa ni wazi kwamba nchi za magharibi zimekuwa na msimamo ambao unazidi kuhatarisha tunavyoona amani ya ulimwengu na kuzidi kuvifanya vita vipalie moto zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Na tunaona kwamba madola haya magharibi yamekuwa na msimamo tofauti kuhusika na vita hivi na msimamo tofauti na kuhusika na vita vingine vilivyotokea katika sehemu nyingine za ulimwengu, hasa katika Afrika, katika Mashariki ya Kati na katika Asia kwa upande tuseme ya nchi kama Afghanistan. Kwa hivyo nafikiri unafiki ya kwamba nchi kuu katika Baraza la Usalama, nchi zenye ile kura ya turufu au ya veto kama inavyoitwa, zimekuwa na msimamo ambao unapigania maslahi ya upande fulani bila ya kuzingatia haki na usawa katika medani ya siasa za kimataifa.
Mapungufu hayo yanayotokana na baadhi ya nchi hasa zile zenye nguvu duniani kuwa na kura ya turufu, tutajadili hivi punde. Lakini kabla ya kuendelea, nije kwako Profesa Mhando kupata maoni yako kuhusu sababu inayofanya Umoja wa Mataifa kushindwa kutekeleza majukumu yake wakati dunia ikikodolea macho mzozo mkubwa kabisa unaotokana na huu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.
Asante sana Bwana Daniel na wenzangu wengine washiriki. Nafikiri napenda kuungana mkono na wenzangu, lakini pia ningependa labda kuongeza kitu kimoja au viwili hapo katika mjadala. Nafikiri kitu ambacho kinasahaulika katika mjadala ni kwamba yanayotokea Urusi sasa hivi na Ukraine yanatuathiri dunia.